Tunakumbuka mwaka 2024
Mm.
uliweka jina kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti halmashauri ya wilaya ya Ngara, na ulikuwa ni mtu ambaye wa tofauti kabisa.
Ndio.
Tukiangalia kwenye jamii watu mbalimbali walikuwa wanaona kama ni kama unajichosha yani kuweka jina.
Mm. Mm.
Wengi walisema yule aliyopo aendelee. Sasa sijui kwa kuogopa ama kwa kuona ubora wa kazi zake au kwa vitu, lakini wewe uliweka.
Mm.
Kwanza ilikuwaje mpaka ukasema ngoja mimi niweke jina kugombea makamu mwenyekiti wa halmashauri? Kitu gani ambacho kilikupa siwezi kutumia neno jeuri, tuseme kilichokupa labda
Hamasa.
hamasa ya kusema bwana, mimi nataka nigombee hii nafasi?
Mm. Binafsi mi napenda mabadiliko, tena napenda mabadiliko chanya. Nataka nikiwa kiongozi, nataka nifanye kazi zangu zionekane, na ndio maana nazifanya zinaonekana mpaka dakika hii.
Mm.
Kwa sababu gani? Sio kwamba makamu aliyekuwepo hatoshi, anatosha, lakini kuna vitu anamisi, na kuna muda mwingine unakuta watu na washauri, kwa sababu anaona tayari ana nafasi, hataki ushauri wako. Ndio maana unaamua sasa, okay, wewe hutaki, mimi naingia. Lakini mimi 2020 sikugombea makamu tu, niligombea wenyekiti wa halmashauri.
Mm.
Jina langu halikurudi kabisa, sijui lilikatiwa wapi, lakini kukatwa kwake sishangai.
Unadhani kwa nini?
Kwa sababu gani?
Eh.
Ndio ilikuwa first time naingia kwenye siasa, hamna mtu anajua uwezo wangu wa uongozi, hamna mtu ananitambua labda nikoje na tabia gani na uwezo gani nini, umeona vision gani, hamna mtu alikuwa ananifahamu kwa kweli. Walikuwa wananifahamu watu wachache sana wa karibu ambao nilikuwa nimeishi nao Kabanga. Kwa hiyo kifupi, sio rahisi watu wa wilayani, mkoani kutambua huyu tumweke tu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeweka mtu mjui. Kwa hiyo kukatwa jina langu mimi sishangai na wala sikuchukia, lakini nikaendelea mwaka uliofuata 2021 nikagombea makamu. Nilipogombea makamu ile nikapigwa, nikapata kura 3. Umeona? Mwaka 2022 nikagombea nikapata sio kura 5,
Makamu tena. Ulikuwa unapanda nini?
napanda nikapata 5.
Eh.
2023 ile sikugombea kabisa.
Mm.
Ile nilikuwa nimesafiri, uchaguzi ukafanyika, kwa mimi sikugombea kabisa. Ila 2024 nikasema hapa tunamalizana tena, nikaweka jina pale kidogo, nikakaza nati kwa sababu kulikuwa na gepu nyingi za kupata ile nafasi, nilikuwa nishaziona na nishahamasisha madiwani wenzangu, na kweli wao walikuwa wanakiri kabisa hizi ni gepu na viongozi wetu wanazisahau, ngoja tukupe nafasi. Basi nikaweka jina, ghafla upepo ukabadilika tena lakini nikapanda nikapata tena kura zikaongezeka zikawa 8.
Eh.
Kwa hiyo sikati tamaa 8.
Kutoka 3, 5 mpaka 8.
Kwa hiyo sitokata tamaa, nasema kwa sababu napenda mabadiliko na napenda vitu viwe positive. Tunahitaji maendeleo. Ngara mimi sijazaliwa, ila naipenda Ngara, na nikipata nafasi kwenye uongozi huu kwa Ngara nitafanya zaidi hadi watu wa Ngara wenyewe ambao wazaliwa hapa hawezi kuvifanya, mimi nitavifanya kwa sababu nahitaji kutengeneza jina na nahitaji jina langu lianzie Ngara.
Mm.
Lazima nifanye mazuri ili nitengeneze alama.
Kuna watu wamekuwa kama wakibeza, wajui wakimwona mheshimiwa diwani, kwanza umekuwa ni mtu ambaye haueleweki, umesoma hujasoma.
Mm. Mm.
Kwa watu ambao hawakufahamu wanaona kama ni diwani kama hajasoma, yani ni mtu ambaye unakaa na kila mtu, yani ni mtu yule wa kujichanganya, yani tofauti na watu wengine ambao wanakuwa wanajiwekea matabaka kwamba mimi ni mtu wa
Ndio. Mm. Yeah. Ndio. Nimezoea kuvaa suti, basi siwezi kukaa na watu wa mitaani.
basi nakaa na suti. Hivi umewezaje au ni mtu wa aina gani? Mtu anapomzungumzia Hafidh ni mtu wa aina gani yani?
Mm. Mimi kwa kweli watu wananishangaa sana. Mimi maisha yangu tangu utoto, kiufupi yani, mimi nilikuwa napenda kuishi na Waswahili, watu weusi maana yake. Umeona? Na ukweli kabisa mpaka leo wake zangu wote ni weusi tu. Sijawahi kuwa, watanisamea Waarabu, sijawahi kuoa Mwarabu. Umeona? Lakini hii yote kwa sababu gani? Mimi bibi yangu mzaa mama naye alikuwa mweusi. Kwa hiyo mimi nilipenda kuenzi zile asili za bibi yangu, umeona? Kwa hiyo naenzi asili ya bibi yangu, lakini kikubwa Mimi nimeishi maisha yani ya kujitegemea sana tangu mtoto. Nilikuwa napenda kujitegemea, kufight mwenyewe. Yaani nilale njaa nitalala mimi, nikipata nimepata mimi. Kwa hiyo nilihangaika. Kwa hiyo najua maisha, yaani najua huyu mtu hana, huyu mtu yani yuko vibaya. Ndio maana nakuta muda mwingine tuna roho za huruma, tunawasaidia watu hatuwajui, sio ndugu zetu, lakini ile roho tu ya kusema huyu bwana leo yuko hali mbaya, unamsaidia, unatoa, unafanyeje, umeona? Lakini hiyo ya kujichanganya pia, shule nilizosoma zilikuwa za boarding, tumeishi maisha ya tabu, tumekula maugali, unapewa maharage, harage moja lina matundu ya wadudu watatu wamo ndani ya maharage. Kwa hiyo tumeishi maisha magumu kiasi kwamba mimi siwezi kumnyanyasa mtu, iko kitu siwezi. Sipendi kumdharau mtu na sipendi mtu anidharau, na huwa nachukia nikiona mtu anamdharau mtu, na ndio maana mimi nimejiweka chini. Hata wananchi wangu wananishangaa nikienda misibani, wanakuta mimi nakula nao zile ndizi ambazo huku wanakula maskini kabisa, wanakuta na mimi nakula, wanajiuliza huyu ni Mwarabu ni yukoje? Umeona? Alafu kingine kwenye masuala ya elimu, kwanza huwa najiona ni wa kawaida, sitaki mtu ajue mimi na elimu sina elimu, yeye anione hivyo hivyo. Mimi mwenyewe ndo najua kichwa changu kinafungua kitu gani, kinafunga kitu gani. Sitaki anielewe kabisa kwenye masuala ya elimu.